Jeshi la polisi mkoa wa Rukwa linamshikilia Egidius Abdalla mwenye umri wa miaka 25 kwa tuhuma za mauaji ya binti aitwaye Caren Ngowi miaka 29, mkazi wa Namanyere wilaya ya Nkasi. Tukio hilo lilitokea Februari 18, 2025 katika nyumba ya kulala wageni iitwayo Ngusa Lodge, chumba namba B1. Kamanda Masija anaeleza undani wa tukio hili.
Ni kwamba tunamshikilia kijana mmoja kwa tuhuma za mauaji. Ni kwamba huyu tunayemshikilia alimuua mwanamke mmoja anaitwa Caren Ngowi, ana miaka 29, ni mkazi wa mji wa Namanyere wilaya ya Nkasi kwenye mkoa wetu huu wa Rukwa. Na huyo kijana tunayemshikilia ambaye nasema amefanya mauaji hayo anaitwa Egidius Abdalla, ana miaka 25. Huyu ni Muha na ni mkazi wa mtaa wa Kashai manispaa hii ya Sumbawanga. Tukio hilo lilibainika tarehe 18, ni majuzi tu hapa, Februari 2025 nyakati za mchana kwenye nyumba ya kulala wageni maarufu guest houses ambayo inaitwa Ngusa Lodge iliyopo mtaa wa Isunta wilaya ya Nkasi. Chanzo cha huyu bwana kumuua huyu Caren ni huyu Egidius kuamini kwamba Caren alikuwa amemuibia pesa zake, kwa hivyo akawa amejichukulia sheria mkononi na mauaji haya yalifanyika kwenye chumba namba B1 kwenye gesti hiyo. Huyo mtuhumiwa baada ya kuwa ametenda tukio hili la kumuua Caren, aliutelekeza mwili wa Caren kwenye chumba hicho na yeye akawa ametoweka na kujificha. Jeshi la polisi tumefanya jitihada za kumtafuta na hatimaye tumefanikiwa kumkamata na akiwa na baadhi ya vielelezo kutoka kwa huyo binti Caren. Jeshi la polisi tunatoa wito kwa watu wote wanaomiliki nyumba za kulala wageni. Jambo la kwanza, waweke ulinzi. Ulinzi kwa maana ya watu ama askari kwa lugha nyepesi watakao kuwa nalinda hizo nyumba zao za kulala wageni, lakini tunawahimiza wafunge kamera, CCTV cameras. Hivi vitatusaidia sana kuweza kuwabaini watu wote wanaofanya uhalifu kwenye nyumba hizo za kulala wageni au hata na maeneo mengine ya biashara. Lakini tunatoa onyo kwa wale wote wanaojihusisha na uhalifu kama huu wa mauaji, lakini pamoja na uhalifu mwingine waache, kwa sababu sheria itawafuata waliko na tutawakamata tu hata wajifiche maeneo gani. Mfano huyu alikuwa anakimbia huku na huku, lakini hatimaye tumemkamata. Lakini tuwaombe jeshi, wananchi waendelee kushirikiana na jeshi lao la polisi kwa kutupatia taarifa ambazo zitatuwezesha aidha kuzuia uhalifu kabla hujatendeka, na hao hata ukishatendeka basi waendelee kutupa taarifa tuweze kufanikiwa kuwadhibiti hao wanaofanya uhalifu kwenye mkoa wetu.